Hao wanaonizushia kifo kwenye mitandao, bariki na akupe neema na ujasiri zaidi katika kuliongoza taifa letu katika wimbi hili. Naungana nawe na familia katika maombolezo ya kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi jana amekufa. Aliwaombea. Nachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Walitangaza muda wao wa nia, kama kuna mahali tumetetereka tuendelee. Chanza kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu. Kwa kumwomba na kufunga, mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania. Niwaombe viongozi wa dini, kama ambavyo mmekuwa mkifanya, endeleeni kuhimiza maombi. Tutashinda. Kamwe Mungu hajaweza kuliacha taifa hili. Tumeshinda mwaka jana mpaka tukaingia kwenye uchumi wa kati na korona ipo. Uchumi ukaendelea kupanda na korona upo. Sasa tunajua Mungu yupo siku zote. Wajibu wa kuwakumbusha kwamba taifa hili liko mikononi mwa Mungu na Mungu ataendelea kutusimama. Baba Paroko na ndugu viongozi wenzangu, familia ya marehemu Kijazi. Kijazi ameondoka hapa duniani kama shujaa. Maalim Seif ameondoka hapa duniani. Ni mambo yao walioyatekeleza hapa duniani kwa mapenzi makubwa. Ninajua ni mwombaji mzuri, endelea kumwombea mume wako. Watoto mkaendelee kujenga umoja huo huo ulioachwa na baba yenu. Ndugu na jamaa, akiwepo mdogo wake Kijazi, kasimamieni hilo. Wa Mheshimiwa Balozi Kijazi, yakazae wakina Kijazi wengine hapo baadaye. Ninawashukuru sana mliohudhuria hapa. Nakushukuru sana Baba Paroko, Kristo wote. Ninawashukuru sana za mpendwa wetu na kumsindikiza kwa mema aliyoyafanya hapa duniani. Mungu ambariki sana marehemu John William Kijazi huko aendako. Najua na sisi tuko njiani tunakuja. Mungu aibariki familia. Mungu awabariki Watanzania wote. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, nakushukuru sana kwa muda huu.